Na neno tunalolipata ni kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 23 hadi ya 28. Inazungumza juu ya tangazo la Yesu pale ambapo anaenda kumtuma Roho Mtakatifu aje aweze kuwa na mitume wake. Kumbuka wakati huo sasa alikuwa tayari anajiandaa, ni maneno yake ya mwisho kwamba anakwenda mbinguni. Anawajenga mitume wake kwa maneno haya akisema, siku ile anasema, amin nawaambia ya kwamba mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Na hata sasa amesema hamjamwomba Baba neno lolote, akasema ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Sasa katika kipengele hiki anachowaambia watu, anachowaambia wale wafuasi wake waweze kuomba, kuna hatua tatu za kusali au kumwendea Mwenyezi Mungu. Hatua ya kwanza ni sala. Sala ni kuongea na Mwenyezi Mungu. Unaongea na Mwenyezi Mungu juu ya hali ambayo uko nayo. La pili, kile ambacho umeongea na Mwenyezi Mungu sasa lazima usimame uombe kwamba katika yote ambayo nimeyaona hapa duniani hakuna yeyote ile ambaye ana uwezo wa kuweza kulitatua hili jambo isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatua ya maombi ni hatua ya pili ambapo sasa kile ambacho ulikuwa umeongea na Mwenyezi Mungu sasa unasimama katika kuomba, unamwendea, lazima umwendee. Kwa hapo lazima ufanye jambo ili Mwenyezi Mungu sasa akuone, unakwenda mbele zake anakuona, unapeleka maombi yako. Na ukipeleka maombi yako kwa Mwenyezi Mungu uyaache hapo hapo, tayari yeye ana uwezo wa kuweza kuyashughulikia. Na baadaye kuna hatua ya tatu sasa, ile ambayo ni ya kuugua rohoni, kuendelea kumsihi Mwenyezi Mungu katika moyo kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, maombi yangu nimeyaleta kwako. Hasa Yesu anavyowaambia mitume wake, manake kwamba wasimame katika swala zima la maombi, kwamba wakiomba neno lolote lile Mwenyezi Mungu ataweza kuwajibu. Sasa hivi tuna mtindo wa watu ambao kweli tunafanya maombi mengi, wengine hadi maombi ya kufunga, wakitaka Mwenyezi Mungu aweze kujibu yale ambao wanayohitaji, lakini ni ngumu sana kwa hao watu wanaofanya maombi kuyaacha yale waliokuwa naomba mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwamba hili jambo tumekuachia Mwenyezi Mungu, wewe ulitende. Wengi sana hawafanyi hivyo, wanaomba lakini bado wameyashikilia. Umefika mbele ya Mwenyezi Mungu lakini bado umelishikilia lile jambo lako, unaondoka nalo. Umeomba, mwachie yeye, atalishughulikia kwa wakati wake. Na baadaye sasa usimtake Mwenyezi Mungu aweze kuwa ni secretary wako, kwamba yeye kila siku ni kupitisha tu mambo yako. Mwenyezi Mungu pia anaweza akakujibu au asikujibu kulingana na kile ambacho anachokiona kwamba kile kitakufaa au la. Anasema namna gani ya kuweza kuomba? Amesema lazima tunavyoomba tutumie yafuatayo. Ya kwanza, kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, na ya pili tulitumie jina. Amesema mkiomba kwa jina langu, amesema kwamba Mwenyezi Mungu atatujibu. Hasa jina la Yesu, amesema mara kwa mara tukiomba kitu lazima tuongezee kabla tunaomba hayo kwa jina la Yesu ambaye ndio mwanao, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hasa hilo lazima umalizie ili Mwenyezi Mungu sasa yeye kupitia njia ya Kristo, kwa sababu yeye ndio anayemuona, ndio anayetuombea kule mbinguni, kupitia njia ya Kristo maombi yetu yanajibiwa. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akubariki, uweze kuwa muombaji na usibakie katika hali ya kuweza kunungunika, na ukiomba umwachie Mwenyezi Mungu maombi yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.